Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, ninakukaribisha sana jioni na masaa haya. Popote pale ulipo, tenga muda wako kusikiliza nini Mungu anatamani uweze kukipata masaa haya. Kabla sijaendelea mbele sana, tuweze kuanza na ombi. Tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu wetu uliye juu sana, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Watoto wako tunakuja kujifunza neno lako masaa haya. Nibariki mimi na mbariki msikilizaji yule na mtazamaji yule, mpatie afya njema anaposikiza neno lako Baba, wote kwa pamoja tukafanya mabadiliko kujiandaa kwa ajili ya ufalme wako. Asante Yesu kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, ndio ombi letu kwa jina la Yesu, amen. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, siku ya leo takuwa na somo zuri na somo makini sana ambalo linazungumzia habari ya mwisho wa dunia. Habari ya mwisho wa dunia, kwamba dunia yetu leo inaenda mwisho. Inaenda mwisho. Ukiangalia yapo mambo mengi mbalimbali yanayoonyesha kwamba dunia hii sasa imekwisha. Tunao tumaini ambalo sasa tumgeukie Yesu. Bila Yesu tutaisha pabaya. Hebu fuatana pamoja nami, fungua neno la Mungu katika kitabu kile cha Zakaria, Zakaria sura ile ya kwanza. Mwanzoni kabisa hapo kitabu cha Zakaria sura ile ya kwanza utasoma mstari wa 14 na 15. Sikiliza. Zakaria mstari wa kwanza 14 hadi 15. Sikiliza. Neno la Bwana linasema hivi. Zakaria 15 mstari, Zakaria 1 mstari wa kwanza hadi mstari wa 14 hadi 15. Neno la Bwana linasema hivi. Basi yule malaika aliyesema nami akaniambia, haya, piga kelele na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, naona wivu kwa ajili ya Yerusalemu na kwa ajili ya Sayuni, naona wivu mkuu sana. Sikiliza. Kwa unaona fungu hili linatoa ambavyo malaika alikuwa anaeleza. Sasa anaona wivu kwa ajili ya nini? Mstari wa 15 anasema hivi, nami nikawakasirikia sana mataifa wanaokaa hali ya raha, kwa maana mimi sikukasirika ila kidogo tu, na wao waliyahimiza mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaona sasa Biblia inaanza kutoa utaratibu, inaanza kutoa mwelekeo kwamba anasema anaona wivu juu ya mataifa. Kwa nini? Kwa sababu wanaharakia mateso. Kwa tunakokwenda sasa hivi ni mwisho wa dunia. Dunia yetu haitakuwepo tena miaka mingi huko mbele. Kwa rafiki yangu, ujiandae pale ulipo, ufahamu kwamba hautadumu siku zote. Hautadumu siku zote. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, pia kitabu cha Isaya, Isaya 24 mstari wa 20, naye anaendelea kusema mambo mazuri sana. Isaya 24 na ule mstari wa 20, fungua pamoja na mimi kitabu cha Isaya sura ile ya 24 na ule mstari, Isaya 24 na ule mstari wa 20. Neno la Bwana linasema hivi, Isaya 24:20. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela. Inalewalewa kama mlevi. Narudia, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Haleluya! Kwa umeshaona kwamba dunia yetu inawayawaya kama machela. Kwa wale watu wa zamani, wakati magari ya kubeba wagonjwa hayapo, unafahamu machela jinsi inavyokuwa na yumba. Kwa kipindi cha nyuma ukikumbuka hapo, tulikuwa tunabeba mtu kama ni mgonjwa au ni marehemu ameshafariki, ameshakufa, tunabeba kwenye machela tunamkimbiza. Kwa machela inakuwa inayumba yumba, haina msimamo. Kwa dunia yetu ndivyo inavyolinganishwa kwamba inawayawaya kama machela, inalewalewa kama mlevi. Kwa nini? Kwa sababu hivi mzigo wa dhambi yake utailemea, itaanguka wala haitainuka tena. Haleluya! Kumbe kuwayawaya na kulewalewa kwa dunia ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dunia hii inawayawaya, inalewalewa ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi ndizo zinazoifanya dunia hii ilewelewe, dunia hii iweze kuyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kusema kusoma mstari wa kwanza, anasema hivi: tazama Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakao ndani yake, na itakuwa kama ilivyo hali ya watu, ndivyo itakayokuwa hali ya kuhani. Kwa kila mtu, ukiendelea kusoma hapa utaona wazi kwamba dunia hii itafanywa tupu kabisa.
Haitakuwa na kitu chochote. Wanadamu wote wenye dhambi, wote wanaotenda maovu, itafika hatua yatafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Vyote vilivyopo katika dunia ya leo vitafika mwisho. Ukisoma kitabu cha mwisho cha Ufunuo kabisa, kitabu cha mwisho cha Ufunuo sura ile ya 16, hebu fungua pamoja nami kitabu cha Ufunuo 16 na ule mstari wake wa 14 hadi 18. Ufunuo 16, 14 hadi 18. Sikiliza neno la Bwana linasema hivi: hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Tazama, naja kama mwivi. Heri akeshaye, kuyatunza mavazi yake asiende uchi, hata watu waone aibu yake. Mstari wa 16 anasema hivi, wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Har-Magedon. Mstari wa 17, na huyo wa saba akakimimina kitasa chake juu ya anga, sauti kuu ikatoka katika hekalu, katika kile kiti cha enzi ikisema, imekwisha. Pakawa na umeme na sauti ya radi, palikuwa na tetemeko la nchi kubwa, ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa namna ile, jinsi lilivyokuwa kubwa tetemeko hilo. Haleluya! Kwa unazidi kuona hapa wazi kwamba Biblia inazidi kutupatia utaratibu. Lakini ukisoma mstari wa 15 hivi, anasema hivi, naja upesi kama mwivi, heri yeye akeshaye. Akeshaye kwa namna gani? Akeshaye kwa kumtafuta Bwana. Anasema hivi, kwa kuyatunza mavazi yake asiende uchi. Mavazi ni tabia yako. Anasema lazima utunze tabia yako iendane na Mungu, iendane na neno la Bwana. Kwa dunia yetu hii, kadri tunavyokwenda, kadri tunavyoenda ndivyo tunavyokaribia mwisho wake. Dunia yetu haitadumu miaka yote. Kwa nini? Dhambi zimeilemea. Utaona leo ulevi kila wakati, utaona habari ya mashoga, utaona habari ya usagaji, habari ya ulawiti. Yote haya yanaonyesha kwamba dunia yetu iko ukingoni, dunia yetu inaelekea mwishoni. Ukisoma hapo Biblia inakwambia mbingu zitaondolewa kama ukurasa, watu watakimbia huku na huku wakisema miamba tuangukie. Ukisoma huyo Ufunuo anasema miamba tuangukie. Kwa kila mtu atakuwa anakimbia. Kwa nini? Kwa sababu hakuna usalama. Dunia hii itakuwa itateketezwa kwa moto. Kwa sababu ya mwali, kwa sababu ya nguvu ya Mungu, wale ambao watakuwa wametenda dhambi watakimbia. Kila mtu atakuwa anaangalia kwamba aende sehemu fulani akajifiche, alau ajiepushe na uso wa Bwana. Sikiliza. Sikiliza. Ukisoma pia kitabu cha Isaya, Isaya 55, sikiliza. Isaya 55 na ule mstari wa 5, mstari wa 6 na wa 7. Isaya 55 mstari ule wa 6 na wa 7. Sikiliza ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu. Neno la Bwana linasema hivi: mtafuteni Bwana madamu anapatikana. Anasema hivi, mwiteni madamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Haleluya. Kwa neno la Bwana anasema hivi, mtafuteni Bwana madamu anafanyaje? Anapatikana. Na kushauri msikilizaji wangu kwamba Yesu leo anapatikana. Ni wewe tu hujaamua kumtafuta. Biblia inasema mtafuteni, sio kwamba amepotea, yupo. Mtafuteni Bwana madamu anapatikana, tumwite. Kwa nini? Kwa sababu anasema yu karibu. Hata mtu mbaya na ayache njia yake mbaya, na asiye haki na awache mawazo yake ambayo sio ya haki, amrudie Bwana naye atamrehemu. Haleluya. Kwa Biblia inasema hivi, tumrudie Bwana naye ataturehemu. Hata uwe na shida kiasi gani, Mungu anasema tumrudie naye ataturehemu. Haleluya. Tumtafute Bwana madam anapatikana. Ukisoma pia mstari wa 45 22 na 23, Isaya hiyo hiyo 45, Isaya 45 22 na 23. Sikiliza neno la Bwana linasema hivi, Isaya 45 22 na 23. Neno la Bwana linasema hivi: niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mstari ule wa 23 anasema hivi, Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa. Haleluya! Kwa neno la Bwana linazidi kutuambia, kutuhamasisha na kuambia kwamba hivi sisi tumkiri Yesu, tumwite Yesu kwamba niangalieni mimi, tumwangalie yeye, tutaokolewa. Katika dunia hii iliyojaa shida, iliyojaa maasi, iliyojaa dhambi, bila kumwangalia Yesu hatuwezi kuokolewa. Hatuwezi kuokolewa bila Yesu. Kwa anasema niangalieni mimi mkaokolewe ncha zote, hata uwe wapi. Biblia inasema tumuamini Yesu tutaweza kuokolewa. Anasema ncha zote na kila ulimi uweze kukiri. Anasema mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Kwa hakuna mwingine kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanatumainia wazazi wao kwamba baba yangu ataniokoa, nikiangalia maisha baba ataniokoa. Hapana, hata kuokoa. Mungu anasema hivi, mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana mwingine. Anasema neno langu likitoka kinywani mwangu wala halitarudi. Kwa anaposema mwisho umekaribia, likitoka kinywani mwake anasema wala halitafanya nini? Wala halitarudi. Kwa kila mtu apige magoti kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aweze kupiga magoti kwake. Nini ufanye sasa? Wakati fulani tumetenda dhambi nyingi sana, unashindwa cha kufanya, kwamba Mungu afanye nini? Nifanye nini ili niweze kuokolewa? Nifanye nini? Mbona maisha yangu yana changamoto sana? Kitabu cha Ufunuo 21, Ufunuo 21 mstari wa 4. Sikiliza. Kitabu cha Ufunuo 21 na ule mstari wake wa 4. Ufunuo 21 mstari wa 4. Neno la Bwana anasema hivi. Ufunuo 21 na ule mstari wa 4. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno la Mungu linaendelea kutoa utaratibu, linaendelea kutupa matumaini, linaendelea kutupatia imani. Linaendelea kutupatia imani kwamba hivi naye atafuta kila chozi. Bwana Yesu asifiwe. Ni chozi gani nalo kutoka katika maisha yako? Je, ni chozi la uchumi au ni chozi la mambo la kunyanyaswa, au ni chozi la kuonewa kwa namna moja ama nyingine? Biblia inasema atafuta kila chozi. Hautakumbuka kwamba kuna wakati uliteswa ukifika kule mbinguni. Haleluya. Anasema atafuta kila chozi, hata uwe na magumu kiasi gani. Yesu anasema atayafuta kila chozi, atalifuta. Anaendelea kusema hivi, wala mauti haitakuwapo tena. Kufa mbinguni hamna. Hamna kabisa kufa. Leo tunawaza ukienda kwenye vyombo vya habari, ukienda kwenye vyombo vya moto, magari haya unatembea, unakuwa na hofu kwamba sijui kama utafika salama. Anasema kule mbinguni hakutakuwa na kifo, mauti haitakuwapo tena, hata maombolezo hayatakuwapo tena, kilio havitakuwapo tena. Kwa nini? Anasema kwa sababu mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Kwa kule mbinguni tutaanza na ukurasa mpya. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, kule mbinguni utafungua ukurasa mwingine. Ukurasa wa madeni futa kule, ukurasa wa kuonewa futa kule, ukurasa wa kukimbizwa futa kule, ukurasa wa kukata uwanja wako futa kule, ukurasa wa kung'ang'ana na masomo yako futa kule. Mbinguni utaanza kitabu kipya, utaanza na ukurasa mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu atafuta kila chozi katika maisha yako, atafuta kila maumivu. Isaya anaendelea kusema, mwingine anasema hivi, kwa kuwa na makosa ambayo nimeyatenda katika maisha yangu ni makubwa sana, sidhani kama Mungu anaweza kunisamehe. Mwingine anafanya hivyo. Mwingine anasema mimi nimezini sana, mpaka kila mtu ananichukia kwamba mimi sifai. Kila mtu ananichukia. Sikiliza, Yesu anasema hivi, atafuta kila chozi. Sikiliza kitabu kile cha Isaya 44 mstari wa 22. Isaya 44 mstari wa 22 anasema mambo mazuri sana. Isaya 44 na ule mstari wa 22. Msikilizaji wangu sikiliza. Isaya 44 na ule mstari wa 22, sikiliza. Anasema hivi, nimeyafuta makosa yako kama wingu zito na dhambi zako kama wingu, unirudie maana nimekukomboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata uwe na dhambi kama kubwa kama mlima Kilimanjaro, Mungu anasema atazifuta.
Hata uwe na dhambi nyingi sana kama bahari, Mungu anasema atazifuta. Ndio maana sasa hivi nimeyafuta makosa yako, nimeyafuta makosa yako kama wingu zito, na dhambi zako kama wingu. Ufanye nini? Anasema unirudie, maana nimekukomboa. Kwa unavyoona yote haya hapa, kwa kuwa Yesu amekukomboa, anasema umrudie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa umrudie, tunalo jukumu moja tu la kumrudia yeye. Hapo ndipo tutakapokombolewa. Bila kumrudia Yesu hakuna ukombozi katika maisha yetu. Dunia yetu hii inaelekea mwisho. Dunia yetu hii inaelekea mwisho. Sio muda mrefu tutamwona Yesu anakuja katika mawingu. Sasa anapokuja wewe utakuwa upande gani? Anapokuja wewe utakuwa upande gani? Je, utakuwa upande wa shetani au upande wa Yesu? Ndio maana sasa hivi hata dhambi zako ziwe kiasi gani, wewe ajenda yako ni kumrudia Yesu tu, na huo ndio usalama wako na huo ndio usalama wangu. Sikiliza, Yesu anajua kesho yako. Yesu anajua kesho yako. God who knows end from the beginning. Kwa yeye anajua mwishoni kutoka mwanzo. Si unajua kutoka mwanzo kwenda mwishoni, lakini yeye anajua mwisho kutoka mwanzo. Kwa yeye ndiye anayefahamu mwisho wako, sio mganga wa jadi anayefahamu mwisho wako. Wengine wamehesabiwa miaka kwamba wewe miaka 5 hautatoboa, nitakuua mara moja. Sikiliza, Yesu ndiye anayejua kesho yako. Wengine wanatishiwa na wachawi, wanatishiwa na wachawi kuminywa usiku kila wakati, hana usalama, anaona maisha yake ya shida. Yesu ndiye anayejua kesho yako. Wengine wanaogopa kutegwa na sumu, maana sumu zinaua. Anasema naweza nikategwa kwenye maji au kwenye chakula. Sikiliza, Yesu ndiye anayejua kesho yako. Sikiliza fungu langu la mwisho, kitabu cha Isaya 46 mstari wa 9. Sikiliza Isaya 46 na ule mstari wa 9 hadi wa 10. Sikiliza neno la Bwana linasema hivi, Isaya 46 9 hadi 10. Anasema kumbukeni mambo ya zamani ya kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Amerudia neno lile lile. Anasema mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Haleluya. Mstari wa 10 anasema hivi, nitangazaye mwisho tangu zamani za kale, mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Haleluya. Kwa Mungu ndiye anayejua mwisho wako. Mungu ndiye anayejua mwisho wangu. Mungu ndiye anayejua mwisho wa mtoto wako. Mwingine amekata tamaa, anasema mwanangu huyu huenda atakufa jioni, au mume wangu. Sikiliza, Mungu ndiye anayejua kesho yako. Mungu ndiye anayejua maisha yako. Kwa nini usimpatie Yesu maisha yako leo? Kwa nini? Kwa nini? Wakati fulani unakuwa una sita, ukiona kwamba una wingu, kuna vitu ambavyo vinakuzuia, unasema labda pengine umejizindika nyumbani kwako, unahisi utauliwa. Sikiliza, ukiwa na Yesu hakuna kinachoshindikana. Kila kitu kwa Yesu ni mwisho. Ndio maana yeye anajua mwisho tangu mwanzo. Yeye hajui kutoka mwanzo. Sio kwamba kutoka mwanzo tu, anajua vyote, mwisho tangu mwanzo. Kwa wewe na mimi, ili tuwe salama, ni kuyatoa maisha yetu kwa Yesu. Haleluya. Natamani niweze kuomba na wewe ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, natamani niweze kuomba pamoja na wewe. Kwa nini? Kwa sababu bila Yesu hatuna usalama. Natamani niweze kuomba pamoja na wewe. Kama ipo changamoto yote katika maisha yako, kwa imani Yesu anakwenda kukusaidia. Kama hujampokea Yesu, na kuhamasisha uweze kumpokea Yesu. Tuweze kuomba, tuombe. Baba wa mbinguni, nakushukuru sana kwa masaa haya. Mbariki msikilizaji wangu yule aliyesikia neno hili, uweze kuwa pamoja naye. Ndio ombi langu kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Unasemaje huko uliko? Mahali popote unaponipata, uwe katika nchi ya Tanzania au kokote kwingineko duniani, Mungu akubariki sana kwa kutenga muda wako kusikiliza nini ambacho Mungu anataka kuzungumza pamoja na wewe. Kwa kweli hautajuta kupata neno hili. Mungu akubariki sana. Ninavyoanza somo langu kwa siku ya leo, basi nikualike tuweze kuanza na ombi. Tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu wetu uliye juu sana, ninakushukuru sana kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi kwa siku ya leo. Watoto wako tunakuja kujifunza neno lako masaa haya. Baba, uwe pamoja nasi, utuongoze mwanzo hadi mwisho. Ndio ombi letu kwa jina la Yesu, amen.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu, kwa siku ya leo nina somo zuri sana, somo makini ambalo litatusogeza sisi sote karibu na Yesu. Somo ambalo linasema vita langoni. Vita langoni ni somo ambalo linatukaribisha, linatuandaa sisi sote kufahamu kwamba dunia yetu hii ina vita, kila mmoja wetu ana vita. Tuanze kwa kufungua kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 12 na ule mstari wa 7. Fungua pamoja nami katika Biblia Takatifu, kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na ule mstari wa 7. Neno la Bwana linasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Umeona? Kwa unaona hapa ni fungu ambalo linatueleza kwamba kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Kwa unaona wazi kwamba kumbe pambano halijaanzia katika hii dunia. Pambano limeanzia mbinguni. Mbinguni kule ambapo shetani aliamua kuwa shetani. Wakati hapo kabla alikuwa anaitwa Lucifer, lakini akaamua kuwa shetani. Ndio unaona hapa Biblia inasema hivi, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapambana na yule joka, naye alikuwa na malaika zake. Mikaeli ni Yesu Kristo, joka ni shetani ambaye tunamtambua hii leo. Kwa hiyo shetani alivyoshindwa kutumia uhuru wake kule mbinguni, alivyoshindwa kutumia uhuru wake kule mbinguni, akageuka akawa shetani. Baada ya Lucifer akawa shetani, akaanza kupambana na muumbaji wake. Kwa hiyo vita hivi vikaendelea, lakini Biblia inasema hivi, mstari wa 8, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani au danganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa unaona ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu kwamba kumbe vita hivi vilivyoendelea kule mbinguni, joka hakushinda, Shetani hakushinda, kwa yeye na malaika zake wakatupwa. Haleluya. Wakatupwa. Unaona wazi hapa Biblia inatuambia hivi, wakatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo sasa shetani huyu alivyotupwa kutoka mbinguni akaja hapa duniani pamoja na malaika zake, akaanza ajenda yake ya udanganyifu kwa wanadamu. Akaanza ajenda yake ya udanganyifu kwa wazazi wetu wa kwanza, wazazi wetu ambao ni Adam na Eva. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wangu, elewa wazi kwamba chanzo cha uovu, chanzo cha vita hivi hapa, chanzo cha pambano hili langoni mwako na langoni mwangu ni shetani aliyeanza kule mbinguni, akaja duniani, akaanza ajenda yake ya kudanganya wazazi wetu wa kwanza. Hebu fungua kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 uangalie alichoanza nacho. Mwanzo sura ya 3, na ukianza mstari wa kwanza hapo utaona majibizano kati ya nyoka na mwanamke, yani Hawa mama yetu wa kwanza. Biblia inasema hivi: basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo aliyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Umeona, hili ni swali. Shetani kwanza anatangulia kutengeneza mashaka katika akili. Ndio maana alimuingizia mashaka mama yetu wa kwanza Hawa, akasema hivi, ati hivi ndivyo Mungu alivyosema, usile matunda ya miti yote ya bustani. Sikia, Mungu ukiona unasoma vizuri Biblia, ukisoma vizuri hapo, Mungu alikuwa ametoa maelekezo kwamba atakula matunda yote, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya asile. Lakini shetani yeye anaunganisha miti yote, anasema eti Mungu amesema usile. Hey, kwa kweli hiki ni kitu ambacho unapaswa kujifunza na kuwa makini, ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu. Ukiendelea kusoma mstari wa pili, anasema nyoka akamwambia matunda ya mwanamke akamwambia, matunda ya miti yote twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Kwa hiyo mstari wa 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Ukiendelea kusoma hapa unaona mgawanyiko, mbishano kati ya shetani na mwanamke, pia kati ya mambo ambayo Mungu ameagiza na yale ambayo shetani anataka. Mungu, ukiendelea na sura hii, Mungu alimwambia kwamba utakufa hakika.
Naye shetani akaja na ajenda kwamba hautakufa, maana amejua siku utakayokula matunda ya mti huu utafumbuliwa macho na utafanana kama yeye. Kwa ni ajenda, mambo ya kuanza kumtilia mashaka Mungu. Shetani analeta mashaka katika akili ya mwanadamu. Kwa kadi anavyoendelea kuleta mashaka ndivyo mwanadamu unaingia katika wasiwasi, kutomwamini Mungu, kuona kwamba Mungu ni wa mashaka na Mungu ni katili. Sasa ajenda yake shetani kule mbinguni ilikuwa ni kutwaa madaraka, kwamba yeye awe kama Mungu. Utasoma kitabu kile cha Isaya 14 na ule mstari wa 12. Hebu tufungua pamoja nami kitabu cha Isaya sura ile ya 14 na ule mstari wa 12 uweze kuangalia hapo Biblia inatuambia kitu gani. Isaya 14 na ule mstari wa 12. Sikiliza neno la Bwana linasema hivi: Jinsi ulivyoanguka toka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Haleluya. Kwa unaangalia hapa kwamba yeye alikuwa anaitwa nyota ya asubuhi, shetani. Kwa hiyo alivyoanguka kutoka mbinguni mara baada ya kushindwa kupambana vita na muumbaji wake, akaanguka kutoka mbinguni akaja katika hii dunia ya dhambi, na mwisho wa wakati akaanza kuwaangusha wanadamu. Ndio maana hapa Biblia unaona kwamba inasema hivi, wewe uliyewaangusha mataifa, watu wa dunia hii wote tukaingia katika sakata, tukaingia katika vita. Ndio maana vita ulionayo leo chanzo kipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Chanzo kipo, sio kwamba ni wewe tu hapo. Yupo aliyeanzisha. Alianza huko mbinguni, baadaye akaleta hapa duniani, akawaambukiza wazazi wetu wa kwanza, akamwambukiza mama yetu kutilia mashaka. Kwa vita vyote vinavyokuja chanzo ni yeye. Ukiona mauaji katika dunia ya leo, chanzo ni shetani. Ukiona uzinzi, ukiona ugomvi kati ya ndugu na ndugu, chanzo ni shetani. Kama alivyofanya kule mbinguni kuanza kuleta mapambano, na alivyokuja hapa duniani alivyoanza kusumbua wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa, akaendeleza ajenda yake anaendeleza ajenda yake kuwasumbua wanadamu hata hii leo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wangu, fahamu hilo wazi kwamba tuna adui ambaye hachoki kupambana pamoja na wewe. Kuna adui ambaye hachoki kuleta vita katika ndoa yako. Kuna adui ambaye hachoki kuleta changamoto katika masomo yako. Hawezi kukata tamaa. Kila wakati, usiku yupo pamoja na wewe, asubuhi yuko pamoja na wewe. Ajenda yake ni kukuangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, Mungu hakuumba shetani hata kidogo. Mungu hakumuumba shetani. Mungu aliumba viumbe vilivyokamilika. Haleluya. Wengi wanajiuliza maswali kwamba sasa inakuwaje basi ikiwa shetani, Mungu alishindwa na shetani huko mbinguni akaamua kumtupa hapa duniani kwa sababu alimshindwa yeye huko. Hapana. Mungu aliumba kitu ambacho ni kamili, kitu ambacho kimekamilika. Hebu fungua pamoja nami kitabu cha Ezekiel 28:15 uangalie hapo. Mungu aliumba kitu ambacho ni kamili. Viumbe wa Mungu wote walikuwa wamekamilika. Ezekiel 28:15, sikiliza neno la Bwana linasema hivi: ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Sikiliza. Kwa Mungu anatoa maelekezo kwamba alikuwa ni mkamilifu katika njia zake tangu siku aliyoumbwa. Kwa hiyo Mungu hakuumba uovu hata kidogo, na hakumuumba shetani. Aliumba malaika ambao wamekamilika. Ukiendelea kusoma hii sura, ukianza mstari wa 12, shetani anafananishwa kama mfalme wa Tiro. Ukisoma mstari wa 11, 12 anasema hivi: tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Kwa umeona kwa wazi kwamba alikuwa anafananisha kama mfalme wa Tiro. Kwa Mungu anasema aliumba kitu ambacho ni kamili, aliumba malaika ambao ni kamili.
Ukienda mstari wa 16 anasema hivi, kwa wingi wa uchuuzi wako hata watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza ewe kerubi ufunikaye, utoke kati ya mawe hayo ya moto. Haleluya! Kwa hiyo Biblia inazidi kusimulia na kutupa wazi kwamba ajenda ya uasi, ajenda ya vita katika dunia hii imeingia kwa namna gani? Kwa hiyo Mungu aliumba malaika ambao wamekamilika, aliumba makerubi hawa. Huyu Lucifer naye aliumbwa akiwa amekamilika, alikuwa ni kerubi anayefunika, lakini uovu ulipoingia ndani yake, ajenda ikabadilika, jina la kuwa Lucifer likabadilika, akawa ni Shetani. Sasa ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, neno liko wazi kabisa, linatupatia habari thabiti kabisa kwamba chanzo cha uovu na chanzo cha vita yote hapa duniani ni Shetani. Ni Shetani. Kwa Shetani alishindwa kutii sheria za Mungu, alishindwa kutii maagizo ya Mungu. Hebu rudia tena kitabu cha Ezekiel 14, kitabu cha Isaya 14 na ule mstari wa 12 hadi 14, usikilize hapo neno la Bwana linavyosema. Isaya 14 mstari wa 12 anasema hivi. 12 anasema hivi, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Sikiliza mstari wa 13 anasema hivi, nawe ulisema moyoni mwako. Kumbe ajenda ilianza katika moyo wa Shetani. Haleluya. Ajenda ilianza katika moyo wa Shetani. Anasema Shetani anasema hivi, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho wa kaskazini. Mstari wa 14 anasema hivi, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Kwa umeona ajenda imeanza katika moyo wake. Anasema nitapanda mpaka mlima wa mkutano, yani yeye ndiye atakayekalia ikulu ya Mungu, na maana yeye ndiye atakuwa juu kuliko Mungu. Kwa yeye ndiye ataanza kutoa maamuzi, ataanza kutoa utaratibu. Kwa ajenda ilianza katika moyo wake. Ilianza katika moyo wake. Kwa alitaka kufanana na Mungu. Sikiliza, kufanana na Mungu sio kufanana kwa sura. Alitaka kufanana na Mungu katika cheo, katika madaraka, katika mamlaka. Alitaka yeye awe kama Mungu. Alisahau kwamba yeye ni kiumbe. Haleluya. Alisahau hayo. Alijua na yeye ni muumbaji, kumbe yeye ni kiumbe. Ndio maana ukisoma hapa akatupwa chini. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kupambana na muumbaji wako. Haleluya. Huwezi kupambana na muumbaji wako. Kwa shetani baada ya kukataa kumtii Mungu, baada ya kukataa kufuata utaratibu wa Mungu, jina lake likabadilika. Ndiyo matokeo ya pambano katika dunia hii tulio nayo. Ndiyo matokeo ya pambano katika dunia hii tulio nayo. Kwa kila mwanadamu anahusishwa katika pambano hili. Uwe ni tajiri au maskini, unahusishwa katika pambano hili. Uwe ni msomi au hujasoma, unahusishwa katika pambano hili. Uwe ni mtoto au mtu mzima, unahusishwa katika pambano hili. Uwe ni mtu mwenye cheo au hauna cheo, unahusishwa. Uwe mwanaume mwanamke, unahusishwa. Kwa kila mmoja akaingia katika pambano. Ndio maana utaona leo matajiri wanalia, maskini wanalia, utaona wasomi wanalia, watoto wanalia, utaona watu wenye vyeo wanalia, na wale ambao hawana vyeo nao wanalia. Kwa chanzo kungwi aliyeanzisha vyote haya ni shetani. Haleluya, ni shetani. Sikiliza rafiki yangu, mahali popote ulipo, tambua hili wazi kwamba Mungu wetu anatutakia mema, ananitakia mema mimi, anakutakia mema wewe. Kwa kila mmoja wetu Mungu anataka tuwe salama. Ndio maana anatoa utaratibu namna ya kwenda, akatupatia Biblia namna ya kujifunza kila siku, kila siku tuweze kuwa na tabia ya Mungu. Hebu endelea kusoma pamoja na mimi kitabu kile cha kitabu cha Yohana. Sikiliza.
Kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu sura yake ya 3. Hili fungu limezoeleka kwa watu wengi sana. Sikiliza ndugu msikilizaji wangu uweze kufahamu hili kwamba ni kitu gani Mungu anakusudia kukufundisha wewe, kunifundisha na mimi. Kitabu cha Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 16. Biblia inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Sikiliza, hili fungu lina mambo ya ajabu, lina mambo makubwa matatu. Sikiliza, anaposema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, ni kwamba Mungu hakupenda watu wachache. Haleluya. Sio kasema basi huenda Mungu alimpenda mtu mmoja peke yake. Hapana, aliupenda ulimwengu, amependa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kitendo cha Mungu kuupenda ulimwengu, upendo wa Yesu ni wa kutoa. Haleluya. Upendo wa Yesu ni wa kutoa. Sikiliza, anaendelea kusema hivi, baada ya kuupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Hata akamtoa mwanawe pekee. Kwa Yesu baada ya kutupenda sisi, Mungu mara baada ya kutupenda sisi akamtoa mwanawe pekee ambaye ni Yesu Kristo. Yesu ambaye alikufa katika msalaba kwa ajili ya dhambi zangu na kwa ajili ya dhambi zako. Kwa ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu, fahamu kwamba upendo wa Mungu ni wa kutoa. Aliyomtoa mwanawe Yesu Kristo kwamba mimi na wewe tuweze kuokolewa. Anaendelea kusema hivi, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Kwa unalo jukumu moja tu, wala sio majukumu mengi. Unalo jukumu moja kwamba wewe umwamini Yesu. Haleluya. Usalama wako na usalama wangu ni kumwamini Yesu, wala sio ajenda nyingine, ni kumwamini Yesu. Anasema hivi, bali yule amwaminie asipotee, bali awe na nini? Na uzima wa milele. Ukimwamini Yesu hautapotea mahali ulipo. Haleluya. Ukimtii Yesu, ukakubali Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako, hautajuta, hautajuta, utakuwa kwenye mikono salama. Kwa muamini Yesu katika maisha yako, ndugu mtazamaji wangu, muamini Yesu, hautajuta. Siku zote atakuwa pamoja naye. Anatuagizia malaika wanatulinda kila wakati. Yeye malaika zake hawachoki, hawalali usingizi kama sisi. Leo unaweza ukaajiri walinzi kwamba wakulinde, kwamba hapana, labda usalama wangu ni mdogo, wacha walinzi wanilinde. Hutakuwa salama. Kwa ulinzi wa wanadamu sio salama. Ndio maana unaona leo hii wa mabenki makubwa yanalindwa lakini yanaibiwa. Unaona matajiri wakubwa wenye mali wanalindwa, lakini mwisho wa wakati mali zinabomolewa na zinaibiwa kabisa. Kwa kumbe usalama wetu ni kumtumaini Mungu. Usalama wetu ni kumwamini Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu na maisha yako pia. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, bila Yesu hatuko salama. Bila Yesu hatuko salama. Haijalishi una hadhi gani katika jamii, bila Yesu hauko salama. Mali halali ni kwa Yesu, maisha halali ni kwa Yesu. Ndugu mtazamaji wangu, sikiliza. Sikiliza. Yesu huyu unayemsikiliza katika neno lake, Yesu huyu unayemsikiliza katika neno lake, huyu ndiye aliyekufia katika msalaba, na huyu ndiye anakuita kwa mwanangu njoo. Mwanangu njoo. Huyu huyu Yesu huyu unayemuona kwamba aliyekufa katika msalaba, huyo ndiye anayekusamehe dhambi. Kwa dhambi zako, hata dhambi iwe kubwa kiasi gani, hata dhambi wanadamu wakushangae kiasi gani kwamba huyu mtu ana dhambi nyingi, au ameua, au amefanya hivi, amefanya hivi. Hapana, Yesu anakuhitaji kama ulivyo. Usalama wako na usalama wangu ni kumwamini Yesu. Haleluya. Mwingine anasema hivi, mimi ninapitia changamoto nyingi sana katika maisha yangu, ninapitia shida nyingi sana. Mwingine anasema hapana, mimi nimeugua kwa muda mrefu sana. Muda mrefu nimeugua, nimeombewa sana sijapona, nimehubiriwa sana lakini mbona niko vile vile. Sikiliza, Mungu hajakuacha bado, ndio maana haujafa. Haleluya. Mungu hajakuacha. Usikate tamaa kwamba hapana, mimi siwezi, Mungu ameniacha. Mungu hajakuacha. Ndio maana leo unasikiliza neno hili. Haijalishi uko sehemu gani, hata kama uko gerezani, maadamu wewe utubu dhambi zako, Mungu atakuokoa. Kumbuka yule mwizi pale msalabani, yule mwizi Alikuwa ni mtu ambaye amefanya maasi mengi huko, amefanya maasi mengi sana huko, hadi jamii ilikuwa imemkatia tamaa, wakamtundika kwenye msalaba pamoja na Bwana Yesu hapo, kwamba huyu mtu hafai, amelaaniwa. Kumbuka, mtu aliyekuwa anawekwa kwenye msalaba ni yule aliyelaaniwa. Kwa hawa waizi na wenyewe pia walichukuliwa kama ni watu wenye laana, watu waliolaaniwa, ndio maana akatundikwa katika msalaba. Lakini akajua kwamba japo kuwa ni mwizi, jamii yote imemsaliti, kwamba kuona huyu mtu hafai, akaona kwamba Yesu yupo. Yesu yupo ambaye anaweza kumwokoa. Kwa ndugu msikilizaji wangu, hata kama uwe na dhambi kubwa kiasi gani, Yesu yupo anayekwambia mwanangu njoo. Haleluya. Nikutie moyo katika maisha yako, nikutie moyo hapo nyumbani kwako, nikutie moyo hapo dukani kwako, nikutie moyo hapo shuleni kwako, nikutie moyo mahali popote pale ulipo, nikutie moyo. Wengine kusoma kwao ni shida, anatumia nguvu nyingi sana katika masomo yake, anaona kana kwamba hafanikiwi. Nikutie moyo, Yesu bado yupo anakutazama. Yesu bado yupo anakusimamia kwamba mwanangu hautajuta, mwanangu hautajuta kuwa pamoja na mimi. Ndugu msikizaji na mtazamaji wangu, mchague Yesu katika maisha, mchague Yesu katika maisha. Changamoto yako ukimpatia Yesu inaisha. Haleluya. Changamoto yako ukimpatia Yesu inaisha. Watu wamekusema sana kwamba huyu ni mzinzi hadi jamii na kuchukia. Sikiliza, mpatie Yesu. Kumbuka yule mwanamke kisimani pale, alikuwa ni kahaba mwenye wanaume wengi sana kila wakati, wanaume wengi, wanaume karibia 7 anao. Anakuwa na huyu, anakuwa na huyu, mpaka jamii ilijua kwamba huyu mtu hafai, hafai, ni mzinzi huyu mtu, ni kahaba huyu mtu. Lakini Yesu akasema, mwanangu, na kukuchukua kama ulivyo. Mwisho wa wakati, baada ya kuwa mzinzi akawa ni mhubiri. Haleluya! Baada ya M ya mzinzi akawa na M ya mhubiri, akapita kila kona kuwaita watu waje kwa Yesu. Haleluya! Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, pia fahamu hili kwamba katika maisha haya tuna vita. Hatuko salama. Kwa nini? Kwa sababu shetani naye yupo, ana malaika zake ambao kila wakati wanakuyumbisha wewe, kila wakati wananiyumbisha mimi, kila wakati wanakuyumbisha wewe, kila wakati wananiyumbisha mimi. Kwa anafanya vita kuwatufanya sisi wanadamu wote kama tulivyo tuanguke katika dhambi, tuingie katika tuwe upande wake. Na shetani kwa upande wake lazima atakuangamiza tu. Ajenda yake ni kwamba sisi tumsaidie, kwa sababu moto umeandaliwa kwa ajili ya shetani tu, wala sio kwa ajili yako. Sisi wanadamu kuteketea ni kiherehere chetu tu. Kwa nini? Kwa sababu moto uliandaliwa kwa ajili ya Ibilisi na shetani na malaika zake tu. Sisi hapa tumeandaliwa uzima wa milele. Cha msingi ndio maana tumesoma kitabu cha Yohana 3:17, sema hivi: bali ukimwamini, ukimtumaini yeye, Yesu hataki mtu yeyote apotee, bali wote tuwe na uzima wa milele. Haleluya. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu, ninaendelea kutia moyo, hata kama unaumwa magonjwa mazito kiasi gani, hata kama unafikiri kwamba hakuna tumaini, mwingine anaugua kansa mahali alipo, anaona kwamba kansa inamtesa, hatapona. Sikiliza, yupo ambaye ni tabibu wa matabibu, Yesu Kristo. Haleluya. Mwingine anasema moyo umepanuka. Madaktari baada ya kumpima anasema hapana, wewe moyo wako umepanuka, kwa hiyo hauwezi kupona. Sikiliza, yupo Yesu ambaye aliweza kuwaponya wale viwete, ambaye aliweza kuwaponya wale vipofu. Bartimayo, Yesu alimponya. Kwa hiyo hakuna ugonjwa, hakuna changamoto ambayo inaweza kumshinda Yesu. Haleluya. Hakuna changamoto ambayo inaweza kumshinda Yesu. Nikutie moyo, na malizia somo langu, nikutie moyo ukiendelea kusoma kitabu kile cha Mathayo, kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ile ya 7 na ule mstari wa 7, anasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya. Kumbe ni haja ya moyo wako kuamini na haja ya moyo wako kumuhitaji Yesu, kwa sababu hawezi kuingilia uhuru wako wa kuchagua. Anakuacha wewe uchague. Ni maana Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Utafute nini? Ufalme wa mbinguni. Tafuta ufalme wa mbinguni nawe utafanikiwa. Anasema kwa maana kila ombaye hupokea, naye Atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Haleluya! Ukiendelea kusoma hapo, kwa hiyo Mungu anaonyesha kwamba jinsi ambavyo anatimiza ahadi zake kwetu sisi wanadamu. Kwa hiyo ukiomba utapewa. Omba Mungu akusaidie katika maisha yako, hata kama utakufa ulale katika tumaini. Haleluya! Hata kama utahukumiwa kifo cha kunyongwa kwa sababu ya uuaji, ulale katika tumaini. Maisha haya ni kitu gani? Maisha haya yanapita tu, maisha haya yanapita tu. Kwa hiyo itafika muda maisha haya, mwili huu wa kupita hautaonekana tena. Ndio maana Yesu anasema hivi, atakapokuja na malaika zake ataubadilisha mwili huu uvae katika mwili wa kutokufa. Kwa kufa leo hii tunakufa, hata mimi najua kwamba nitakufa, hata wewe najua kwamba utakufa, na wewe unajua hivyo pia kwamba utakufa, lakini utakuwa upande gani? Mchague Yesu katika maisha. Changamoto unayopitia katika kanisa lako hapo, washiriki huenda wakati fulani wamekukatia tamaa kwamba wewe ni mwasi, wakati fulani wewe una shida hapo kanisani, haufai. Jua kwamba Yesu yupo ambaye ni tumaini lako. Yesu yupo ambaye anasema, mwanangu, mimi sijakukatia tamaa. Mwanangu, sogea kwangu, mimi sijakukatia tamaa. Changamoto ulio nayo kwenye ukoo wako hapo, wakati fulani kila jamii inakusukumia mbali, ndugu zako kwenye ukoo wanakusukumia mbali. Kwa hiyo lazima uwe makini, lazima ujipange. Haleluya, ujipange kuwa na Yesu. Usalama wako sio kuwa na rafiki wengi. Hata hivyo, ukiwa na Yesu wengi watakuchukia, maana watakuona wewe ni wa tofauti. Wanapokuita kwenye pombe hautakubali, wanapokuita kwenye zinaa hautakubali. Kwa nini? Una Yesu ndani yako. Kwa hata kama wote wakuchukie, rafiki yangu, hata kama wote wakuchukie, tambua wazi kwamba yupo mwanaume ambaye hajakuchukia. Haleluya. Hata kama wote wakunyanyapae, tambua wazi kwamba yupo mtu ambaye hakunyanyapai. Hata kama watasema hivi kwamba huyu mtu hafai, kila wakati tukimshauri hashauriki, tambua wazi kwamba yupo mtu ambaye hajakukatia tamaa, naye si mwingine ni Yesu Kristo. Haleluya. Hata kuwe na shida na adha kubwa gani, wewe mchague Yesu katika maisha yako. Huo ndiyo usalama wako na huo ndiyo usalama wangu mimi binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote ulipo, ndugu mtazamaji wangu, ukiwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania, kule Mbeya, kule Dar es Salaam, kule Arusha na kwingine kokote huko, wewe unayenitazama usikate tamaa. Yupo Yesu anasema, mwanangu, njoo kama ulivyo. Anakuhitaji hata kama ukiwa nje ya Tanzania, kule Marekani, Uingereza na sehemu zingine zote Afrika hapa, Yesu hajakukatia tamaa. Hata uwe na shida kiasi gani, Yesu yupo, anasema mwanangu, njoo nami nitakuokoa. Navyokwenda kuomba kwa siku ya leo, ni changamoto gani inayokutesa? Je, ni ugonjwa au ni nini? Je, ni uvimbe? Ni kitu gani? Hata kama ni magonjwa ambayo wewe unaamini kuwa ni nzito, Yesu yupo anayeweza kusawazisha. Haleluya. Natamani nikuombee mahali ulipo, natamani nikuombee. Shika mahali ulio pale panapokuuma kwa imani, amini Mungu atakuponya. Tuweze kuomba, tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu wetu, ninakushukuru sana kwa wema na fadhili zako. Ninakushukuru kwa msikilizaji na mtazamaji wangu huyu ambaye ametenga muda wake kukusikiliza wewe. Baba wa mbinguni, nenda kamsaidie katika changamoto yake. Wengine wamefungwa na pepo wabaya, Baba nenda kawafungue. Wengine ni magonjwa kama kansa, kisukari, hata virusi vya ukimwi. Baba, wewe ndio tabibu, kawasaidie kwa uaminifu, kawaponye, kawaguse mahali wanapougua. Kila mmoja kwa changamoto yake kamsaidie. Mfungwa yule pale gerezani, Baba kamponye. Mwanafunzi yule anayepitia changamoto fulani za masomo,